Naam, mtazamaji wa Manara TV, bado tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya dakika 90 kukamilika. Ni Stephane Aziz Ki kwa mara nyingine tena, lakini mimi siku hii ya leo sitokuwa hapa kudadavua mengi sana. Tupo na super commentator ambaye alipata nafasi ya kunguruma kupitia Azam Sports 1. Watazamaji wa Manara TV, Baraka Mpenja, kabla hujarejea Umalila, tunashukuru sana na sisi kupata nafasi ya kufanya mahojiano nawe.
Naam.
Mambo vipi?
Nashukuru sana. Nashukuru sana Pablo. Nimepata fursa hii Manara TV, na kabla hujaniuliza chochote nitumie fursa hii kukupongeza kwa kazi nzuri unaoifanya wewe binafsi kabla ya kukipongeza kituo cha Manara TV. Mnafanya kazi maridadi sana. Sisi ambao tunatazama nje ya game na ambao kidogo tupo kwenye media tunaona ile hustling. Unajua media sio jambo jepesi, inahitaji commitment kubwa, inahitaji watu ambao wana passion kubwa, na miongoni mwa watu wenye passion kubwa ambao wanafanya vizuri ndani ya Manara TV ni wewe Pablo Almas. Zile interview zako, utajiri wako wa lugha Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili itakusaidia kufika mbali mno. Niliona interview yako na Arsene Wenger, mmoja kati ya makocha ma legend duniani. Nimeona interview yako na Gianni Infantino, nimeona wachezaji wa TP Mazembe wengi. Nimeona mara nyingi interview za especially zile za French. Ile inakufanya kuwa tofauti na mtu mwingine yeyote. So keep up brother, unafanya kazi nzuri na una future kubwa. Endelea kusukuma, endelea kujifunza, kwa sababu kujua lugha, kujua kuhoji jambo moja, lakini skills zinatafutwa every day. Unajifunza kuangalia na wengine wanafanyaje nini na nini. Kwa hiyo mimi kama your brother na kutakia kila la heri kwenye kazi yako, na nimpongeze sana CEO wa Manara ambaye alikupa nafasi. Kwa kweli unatuheshimisha sisi waandishi wa habari. We feel proud. Mimi sijui hata neno moja la Kifaransa, najua tu bonjour, hilo tu, lakini kwa asilimia kubwa interview ninazozifanya siwezi kufanya hata kwa asilimia hata 0.005, lakini wewe you are the best, unafanya kazi nzuri, so nakupongeza hadharani kwa moyo mkunjufu, na mimi nakuunga mkono kwa kazi unayoifanya. Endelea kukaza na kukaza na kukaza. Mungu akusaidie sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Naam. Leta maneno sasa kwenye mechi.
Turudi sasa kwenye dakika 90 za siku hii ya leo. Kwa mara ya kwanza baada ya kupisha muda kidogo kwa ajili ya matengenezo ya uwanja, Young Africans Mzizima Derby dhidi ya Azam FC. Kwa mara nyingine tena ni Azizi Stefan Ki. Azam anafeli wapi?
Oh, kwangu mimi sioni kama Azam kuna mahala wanafeli, lakini kwa maana matokeo wanayopata yanaweza akathibitisha kauli yako kwamba wanafeli. Lakini mimi niwapongeze zaidi Yanga ambao mara zote wakicheza kwenye dabi ya Dar es Salaam dhidi ya Azam wamekuwa wakionyesha ubora. Quality huwa ndio inayoamua matokeo ya mwisho. Unajua kuna muda unaweza ukawa una timu nzuri and you can give the best. Yaani unamaliza kila kitu, unavuja jasho jingi kwamba hii performance ni maximum performance kwa kila mchezaji, lakini unayecheza naye akawa na ubora zaidi yako, so akaja akakufifisha kutokana na quality ya mchezaji mmoja mmoja na ubora wa timu kwa ujumla. Kwa hiyo kinachowaathiri Azam wakati mwingine ni ubora wa Yanga, so hawafeli, wana give the best, wana perform to the maximum, lakini wanakutana na Yanga ambao mara zote imekuwa ni bora, ndio maana wanapoteza mchezo. Just imagine mechi kama ya leo ambayo ilikuwa ni mechi ngumu sana. Yanga anachukua uongozi mapema dakika ya 8 kupitia kwa Stephane Aziz Ki, lakini Jibril Sillah anasawazisha goli zuri mno, zuri kweli kweli kama umelishuhudia Pablo. Alafu Azam wanachukua uongozi kwa Prince Mpumelelo Dube na Jibril Sillah anacheza foul na ndani ya penalty na Bakari, lakini Yanga wanasawazisha kupitia kwa yule yule Stephane Aziz Ki na anawapa bao la ushindi katika mechi ambayo Azam walikuwa bora na wananchi wanapata hofu, na mpaka dakika za mwisho kabisa 90 zinamalizika, roho mkononi, Yanga wanaona hey, bwana jamaa wanakuja muda, yani wanapeleka moto, wanakuja wanaitafuta mali imefichwa wapi. Yanga wanajaribu ku contain pressure, wanaondosha Azam, wanakuja wanakuja, mwisho wa siku mechi inamalizika 3-2. Azam wamefanya kazi kubwa kwenye ubora mkubwa, wametoa kila kilicho bora, lakini the quality has decided the match. Yanga wameshinda kwa ubora wao. Pongezi kwa Stephane Aziz Ki, ameibeba mechi mgongoni mwake, ameibeba dabi, na mwisho wa siku wananchi wanashangilia mpaka sasa hivi, na wengine watashangilia mpaka usiku wa manane.
Wengine
Watashangilia mpaka usiku wa manane, hawalali wananchi.
kama unavyosema, the quality has decided the game.
Yes.
Moja kwa moja turudi kwa Feisal Salum. Ukihesabu mechi zake bora hasa za msimu huu, huwezi kuiacha mechi ya siku hii ya leo. Sababu kuu pengine tatu hadi mbili zilizosababisha Feisal kucheza kwa kiwango kikubwa hasa ni nini? Wengi wao wakidai amekutana na waajiriwa wake wa zamani.
Yes, kuna sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza, Feisal kwa kiasi kikubwa amerejea kwenye ubora wake, kwa sababu Feisal amekuwa bora nyakati zote, hata alivyokuwa Yanga, yani alikuwa ni bora na alikuwa anaamua matokeo mara nyingi kwelikweli na ana perform vizuri kabisa. Lakini mgogoro wa kimkataba na Yanga ukamweka nje kwa muda mrefu, na mchezaji yeyote kama apati game time, hata ungekuwa na kipaji kiasi gani, kitashuka. Ndo wazungu wanakuambia class is permanent, form is temporary, au form is temporary but class is permanent. Feisal ana class, ana ubora muda wote. The boy has talent, no doubt. Na hakuna mtu yeyote anaweza kanyosha kidole kusema Feisal Miyeyusho mchezaji wa kawaida. My brother, jamaa anajua kucheza mpira vibaya sana, lakini kukaa nje ya uwanja kulimfanya arudi nyuma. Kwa hiyo akawa anatafuta fitness yake off season kidogo pale, ilikuwa fupi, karejea mashindano ameanza, hakuperform vizuri, lakini sasa hivi amekuwa na uwezo mzuri zaidi kwa sababu ameshapata fitness yake. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kwamba amerejea kwenye ubora wake. Sababu ya pili, alikuwa anacheza against Yanga, kwamba hawa ni waajiri wangu wa zamani. Mechi ya kwanza against Yanga ilikuwa ni Tanga Mkwakwani, akapoteza magoli 2-0 katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii, sio? Sasa anakuja kucheza mechi ya pili, na kama unakumbuka katika matangazo ya television kuna picha moja alipigwa Feisal anashika anakuna kichwa baada ya Yanga kupata goli la pili. Ilikuwa ni picha ambayo wameipiga intentionally kwa sababu ndo alikuwa ni story, atafanya nini, hana lolote nina nini. Na by the way hakucheza vizuri kwenye ile mechi, lakini hii mechi ya leo performance yake, yani katika watu wamekuwa na kiwango bora overall katika hii mechi, sio Azam FC, mechi nzima, miongoni mwao ni Feisal Salum. Amefanya vitu vingi vizuri, amewaburudisha watu, amewakumbusha watu namna ya kuchukua mali na kuondoka, na kuna muda anavutwa paka jezi, yani ana give to the maximum. Kwa mimi nampongeza sana Zanzibar Faila Sufi, Zanzibar Finest Feisal Salum, the boy has talent no doubt. Ameonyesha kwamba bado ni bora na bado umri unaruhusu, ana muda mrefu wa kucheza. Kwa hiyo hizo sababu mbili kubwa ambazo zimefanya awe na performance ambayo imekuwa ni nzuri sana.
Wengi wao wameshazoea bato kati ya Djigui Diarra pamoja na Sopo, lakini leo sio hivyo. Leo ilikuwa ni Djigui Diarra dhidi ya Sillah ambaye mashabiki wengi hawakumtilia maanani. Sillah amekuja kuongeza kitu gani hasa kwenye klabu ya Azam FC?
Mchezaji ambaye amecheza Raja Casablanca ya Morocco, miongoni mwa timu kubwa, ondoa Wydad Athletic Club, ni Raja, sio? Amecheza Gibril Sillah, raia wa Gambia, ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Huwezi ukacheza Raja ukawa mchezaji wa kuungaunga, sio? Ni mchezaji mzuri na Azam walisajili quality kubwa, yani high quality player. Kwa hiyo kuna muda mtu kama hajaonekana au watu hawakumzingatia hata alipokuwa huko, wanamchukulia kawaida. Sopo amekuwa na story nzuri sana na Djigui Diarra, wamekutana mara kadhaa na amemwadhibu mpaka akamwambia Sopo na Diarra mna shida gani? Diarra basi nenda kamalize hiyo shida kama kuna tatizo lolote. Sopo hakuwa na mchezo mzuri leo, ilikuwa ni mechi ngumu kwake, hakuperform kwa kiwango bora kama ilivyokuwa kawaida, na hata mechi ya Tanga pia hakufanya vizuri kama alivyofanya last season. Lakini Gibril Sillah amekuwa kwenye kiwango kizuri, amekuwa na dakika nzuri 90 nzuri, kafunga goli tamu ambalo Diarra hakuweza kudaka, amesababisha penati ambayo Dube amefunga. Kwa hiyo imeonyesha kwamba ni mchezaji mzuri na watu bila shaka wategemee kiwango kizuri zaidi na mafanikio mazuri zaidi kutoka kwa Gibril Sillah.
Pengine kabla hatujakuaga ukajiandae na safari ya kurejea Umalila.
Omari.
Siku ya kesho Simba Sports Club naye anashuka dimbani dhidi ya Al Ahly. Na kwa taarifa zilizowafikia Watanzania ni kuwa hakuna goli la ugenini.
Yes.
Pengine ina faida gani hasa kwa upande wa Simba Sports Club?
Kama ni hivyo maanake itakuwa ni faida kwa Simba kwa sababu Ahly alifunga magoli mawili ya ugenini, na mechi ingekuwa labda ina magoli ya ugenini ingekuwa ni ngumu zaidi, maanake ingetakiwa kuequalize mechi iwe 2 Mbili. Lakini kama taarifa ni rasmi, kama mnavyosema kwamba hakuna goli la ugenini, mnaanza upya, maanake inakuwa na unafuu kwa Simba kwamba kienda kaishika mechi kaenda kwenye 0-0, 1-1, whatever, ni penalty moja kwa moja kwa sababu hakuna extra time nafikiri kwenye haya mashindano. Kwa hiyo ni faida kwa Simba, though ukweli ni kwamba bado ni mechi ngumu sana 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 kwa Simba. Kwa sababu mbili. Kwanza, kucheza Cairo International Stadium is very difficult against Al Ahly. Ingawa Simba walishaenda pale wakapata matokeo ya kupoteza magoli mengi, kuna wakati walifungwa goli 5, kuna muda wakaenda wakatoka 1-0, kwa hiyo akazidi kuyapunguza. Yanga pia alienda ule uwanja Misri, of course aliwahi kuwatoa jasho kweli wale jamaa, ingawa alishinda 2-1 baadaye, na kuna mechi walitolewa kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo licha ya kwamba wana ubora mkubwa, wana wachezaji wenye thamani kubwa na vipaji vikubwa, kuna muda na wenyewe mechi nawapalia, kwa sababu huwezi kuwa bora every time, sio? Huwezi kuwa bora wewe, yani wewe ndio bora tu, hakuna. Kuna wakati timu bora zinapoteza. Kwa hiyo unaweza kaamini kwamba Ahly pengine wana nafasi kubwa ya kushinda au kusonga mbele, ikaenda ikawa vice versa. Simba wakaenda kule wakapambana kwa approach nzuri, na Robertinho ni mzuri kwa kutengeneza game approach, akaenda akaishika mechi, wakacheza kwa hesabu tu attack kwa kujibu, lakini muda mwingi tucheze wengi katika eneo letu, tuache Ahly wacheze kwao, sisi tuwe wengi kwetu, maybe wanaweza wakafanikiwa. Though ukweli ni kwamba ni mechi ngumu ambayo wachezaji wa Simba watahitaji sasa kufanya mara mbili walichokifanya Dar es Salaam. Yaani kama walikuwa na work rate labda mchezaji wa kiwango cha juu alikuwa na work rate labda ya 50, basi iwe times 2, iwe 100%. Kila mtu atoe kwa 100% kwamba tunakufa uwanjani, tuko hapa kwa ajili ya bendera ya Simba. Lakini ukweli ni kwamba ni mechi ngumu kwa Simba ambao watahitaji kufanya kazi kubwa kuitoa Al Ahly katika mashindano yenye thamani kubwa, na Ahly wenyewe ambao ni klabu bora ya karne ya 20 au vipi bwana, na ndio klabu ambayo imefanikiwa kuliko zote Afrika. Yani wako wao na Madrid tu, lakini kuna muda wamefungwa, walikuja Dar es Salaam walifungwa, wameenda maeneo mengi wamefungwa. So kwangu mimi naiona ni mechi ngumu kwa Simba, ni mechi ngumu pia kwa Ahly, sio rahisi, ila kwa Simba ambao ni ya Tanzania ikafanye kazi ya ziada. By the way, I wish all the best kwa mnyama aweze kupeperusha, akishinda akitoa Al Ahly itakuwa ni jambo kubwa zaidi kwa nchi yetu. Pablo,
Baraka Mpenja, unarejea Umalila, unaiacha Mpenja TV ama nini hasa kitaendelea?
Mimi narejea Umalila, mwamba narudi Umalila, mwamba narudi Umalila. Hilo ni jambo la muhimu sana, na nilisema nitazungumza, na zimebaki siku chache. Nimekuwa na game za kutangaza hapa, lakini msimamo huko Mpenja TV itaendelea kurani kwa sababu ni system na mambo mengine yataendelea kadri Mungu atakavyojalia, lakini msimamo uko pale pale.
pale pale.
Nitazungumza kwa nini narejea Umalila, kwa nini narudi Umalila, kwa nini
Kwa hiyo tujitokeze kuomba fursa pale Mpenja.
mje pale.
Bosi anaondoka.
Boss anaondoka. Manara ataniua. Haji Sande Manara ataniua.
Kwa lipi sasa?
Manake roho ya Manara TV bwana, miongoni mwa watu muhimu kwenye kituo cha Manara TV ni wewe, na hata yeye bila shaka anatamani kukuona unafanya kazi nzuri. Au vipi bwana? Lakini kizuri cha juza bwana, na yeye ajiandae muda wote aweza kabomolewa.
Kibaya kama wewe ushabomolewa.
Mimi nishabomolewa.
Na nimekusikia juzi bwana kwamba watu wanazidi kukubomoa sana.
Juzi nikamwambia jamani, ngoja basi ndugu yangu, mtaniua sasa. Yanga ishanibomoa, Simba wamenibomoa, Yanga wakataka kurudi tena, wakaja sijui Singida kabisa.
Ukasema sasa hivi subiri.
Jamaa mtaniua basi, ngoja nitafute. Kwa hiyo na yeye hajiandae. Si wachezaji wanakuja, wachezaji wanaongea Kifaransa. Simba si wapo? Yanga si wapo wanaongea Kifaransa?
Wapo.
Na Yanga inatamani content ya Kifaransa. Au bwana? Bwana Alwatani Kifaransa chake cha kukariri, cha kuungaunga, wewe unaongea. Yanga wanapenda wapate mtu anayehoji. Kwa hiyo wanaja Yanga wanapenda sana mtangazaji wa Kifaransa bwana.
Ndio ni kweli.
Ahoji akina Stefane wale. Kwa hiyo haijawa mwisho, ajiandae.
Ndio. Basi sisi Manara TV pamoja na watazamaji kwa ujumla.
Ndugu yangu Haji Sande Manara, jiandae. Kama nilivyobomolewa mie, ipo siku yatakukuta. Ipo siku yatakukuta kama haya.
Kama haya.
Pamoja tunaisubiria siku ambayo wewe utazungumza na Watanzania kwa nini unarejea
Inshallah, nitazungumza na Pablo, bila shaka utafika bwana. Au bwana, karibu sana, karibu sana.
Nitapiga suti.
Upige suti ndio jambo kubwa hilo. Nakushukuru sana Pablo. Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, ni furaha kwa Baraka Mpenja, lakini na mimi ni furaha zaidi kwa sababu nilitafuta hii nafasi kweli kweli, lakini ndugu yangu David Felician ulinikatalia kwa 100%. Hatimaye utaishuhudia hii video na nitakwambia sababu kuu hasa zilizonifanya niongee na Baraka Mpenja. Hii ni Manara TV na mimi ni Pablo Almas. Shukrani sana.